Ngazi ya familia ndo kuna ukatili mwingi sana, lakini inakuwa ni vigumu sana polisi kupata taarifa. Tukio hilo, na siwezi kusema mengi kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Kweli mabinti watatu kata ya Bukoli wanafanyia ukatili, ukatili mbaya sana. Tumejua sisi, tumepata hizo taarifa. Tumepata taarifabaada ya mtoto mmoja kuanguka chooni wakati anajisaidia, ndio kagunduliwa kupeleka hospitali walimu, ndio tukagundua haya. Sasa ni rai yangu jamii, kama mama zetu wanajua, sisi makabila yetu wanajua kabisa mtoto wa kike kawaida mama unamkagua, mtoto wa kike unamkagua makuzi yake. Sasa tumekuwa kwenye biashara nyingi, vikoba, hatuangalii maendeleo ya mtoto. Mtoto akijua mtoto anaoga mwenyewe anaenda shuleni, unajua mtoto anakuwa baada ya kuwa. Jamii nyingi za Kiafrika zilizo nyingi huwa watoto wao wanakagua, ndio mila za kawaida. Sasa msiwache watoto wa darasa la 5, la 3, la 4, kwa sababu mtoto ana uwezo wa kuoga mwenyewe, afua nguo yake mwenyewe, anapiga pasi mwenyewe, basi amekuwa. Hapana. Huyu mtoto tukagundua kwamba kuna tatizo kama hili hapa, ni tatizo kubwa. Lakini anayefanya vitendo kama hivi ni familia. Sasa siwezi kusema mengi kwa sababu bado tunaendelea na upelelezi wa swala hili. Ni swala ambalo limetushoku sana. Swala ambalo sisi kama polisi limetushoku sana. Nadhani tunasema sisi baada ya kupata taarifa hizi, huyu mtu bado hajakamatwa, lakini anajulikana ni mwanafamilia. Lakini tutampata. Ndio nasema itoshe kusema ukatili. Tuseme tu ukatili basi, lakini kwa kweli mambo ambayo sio mazuri.
Ungetueleza kuwa shule.
Ni watoto kana kama alivyosema umri wao, hao ni watoto wadogo. Nafikiri sasa hao wanahitaji msaada aidha wa familia au wanajamii ambao wanawazunguka pale kuweza kwenda kuwatolea taarifa. Wao wenyewe sidhani kama wana huo ujasiri kutokana na umri wao wa kuweza kutoa taarifa. Kwa hiyo nafikiri ni wazazi wao au watu wa jamii pale wanaowazunguka kuweza kuwasaidia kwenda kutoa taarifa hizo. Nasema kwamba ukatili una athari kubwa kwa watoto wetu. Unaleta athari za vifo, unaacha ulemavu, watoto wanakuwa wanyonge, watoto wanajitenga. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati tuungane kwa pamoja wote dhidi ya vita hivi vya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.